Niko katika jiji la Arusha, mahali ambapo kilipo chuo cha NBC cha Northern Bible College hapa jijini Arusha, kunakofanyika semina kubwa ya wiki la Pentecost. Na anaendesha semina hii ni katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Joseph Gabriel Malo ndiye anaendesha semina hii ambayo inafanyika katika chuo hiki cha hapa NBC hapa Ngaramtoni, ambacho mkuu wake ni Mchungaji Charles Kingu, ambaye tunakwenda sasa kuzungumza naye atuambie yale ambayo yanafanyika mahali hapa, lakini pia anazungumzaje semina hii kwa ujumla wake.
Asante sana. Jina langu naitwa Mchungaji Charles Kingu, kama ambavyo amesema, mimi ni mkuu wa chuo hiki cha Northern Bible College, na wiki hii kama ambavyo katika makanisa yetu yote ya TAG ni wiki ya Pentekoste, lakini sisi kama chuo, mbali na kuwa na wiki ya Pentekoste, tumekuwa pia na wiki tunayoita wiki ya mkazo wa kiroho. Na katika wiki ya mkazo wa kiroho katika mwaka huu tuliazimia kwamba tutafanya semina maalum katika muhula huu wa pili katika juma hili la Pentekoste ili kuweza kuunganisha pamoja mkazo wa kiroho lakini pia mkazo wa juma la Pentekoste. Hii inamaanisha nini? Sisi ni kanisa la Matendo ya Mitume. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake kubwa. Sisi kama chuo cha Biblia tumepata neema ya kuhudumiwa na viongozi wa kanisa kitaifa, kwa maana ya kwamba tumepata neema ya kumpata katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kama mhudumu ambaye anatoa huduma hizi wakati wa saa 3 mpaka saa 4:30 kwenye kipindi cha wanafunzi kwenye ibada yao ya kila siku, lakini pia saa 10 jioni mpaka saa 12:15 katika ibada ambayo inahusisha washirika wote wa kanisa la Northern Bible College. Kama ambavyo inaeleweka kwamba kwenye makanisa yote ya TAG katika juma hili la Pentekoste imesisitizwa kwamba kuwe na semina maalum za kuwahimiza washirika kwa habari ya uamsho, hasa tukiakisi kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, lakini sambamba na juma hili ambalo ni juma la kumbukumbu la Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza. Basi tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza semina hii jana na tumeendelea kumwona Mungu akituhudumia, na semina hii itaisha siku ya Ijumaa jioni, lakini kilele cha maadhimisho ya Pentekoste kitakwenda mpaka siku ya Jumapili. Lakini mtumishi wa Mungu katibu mkuu atakuwa anamaliza semina yake siku ya Ijumaa, na siku ya Jumapili tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya wiki ya Pentekoste ambayo tutaendelea kujifunza kwa habari ya msisitizo wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote jioni saa 10 kamili hapa Ngaramtoni. Watu wote wa maeneo yanayotuzunguka tunawakaribisha sana hapa Ngaramtoni saa 10 kamili tunapoendelea na semina yetu, na Mungu wa mbinguni awabariki na karibuni sana.